Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza leo kwamba idadi iliyothibitishwa ya watu walioambukizwa na virusi vya COVID-19 imepindukia 638,000 kufikia jana usiku, na idadi waliofariki imeongezeka kufikia zaidi ya 30,105. Janga hilo linaendelea kusababisha maafa huko Ulaya zaidi, ambako idadi ya waliofariki imeongezeka na kupindukia 21,000 kati ya watu 360,000 walioambukizwa. Nchi nyingi zinaongeza kanuni za kuzuia na kudhibiti maambukizi ya korona na kuongeza kukusanya vifaa vya afya na kuwazuia zaidi watu kutoka nje. Huko China ambako ugonjwa unaosababishwa na korona ulilipuka, hali imeanza kurudi kuwa ya kawaida pole pole pale maambukizi yakipungua sana na uzalishaji ukianza kote nchini, kulingana na naibu waziri wa viwanda na teknolojia wa China Xing Guobin. Anasema kwa hivi sasa karibu asilimia 95 ya viwanda katika jimbo la Hubei vimeanza kazi na kote nchini ni asilimia 98. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimetangaza leo Jumatatu kwamba jeshi limefanikiwa katika majaribio ya makombora yaliyofanyika kutoka majukwaa makubwa kabisa ya kufyatua roketi, lakini kiongozi Kim Jong Un hakutajwa kama aliongoza majaribio hayo kama ilivyo kawaida siku za hivi karibuni. Wachambuzi wanasema wakati dunia inaghafilika na janga la COVID-19, Korea Kaskazini inajaribu kurudi katika majaribio yake ya kawaida ya makombora, huku ikisisitiza kwamba hakuna hata mtu mmoja aliyeambukizwa na virusi hivyo nchini humo hadi hivi sasa. Korea Kusini imeeleza kwamba makombora mawili yaliyofyatuliwa huenda ni yale yenye uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia na yalianguka katika bahari ya Japan hapo jana. Mwanamfalme wa Uingereza Harry na mkewe Meghan wamejibu kwa haraka ujumbe wa Twitter wa Rais Donald Trump kwa kusema kwamba hawataomba ulinzi wa usalama wao ikiwa wataamua kuishi hapa Marekani. Vyombo vya habari vya Marekani hivi karibuni vilidokeza kwamba huenda Harry na Meghan wanatafuta mahala pa kuishi mjini Los Angeles. Jana Jumapili, Rais Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba hivi sasa wameondoka Canada kuja kuishi Marekani, lakini Marekani haitogharimia usalama wao. Mwezi Januari, Harry na Meghan walifikia makubaliano na utawala wa kifalme wa Uingereza kwamba wanaacha majukumu yao ya ufalme na kwa muda fulani wamekuwa wakiishi na kijana wao kwenye kisiwa cha Vancouver huko Canada. Muungano mkuu wa upinzani nchini Guinea, NFDC, umeiambia Sauti Amerika kwamba hautotambua matokeo ya kura ya maoni juu ya mabadiliko ya katiba iliyokuwa na utata iliyofanyika Machi 22 wala kutambua bunge lilochaguliwa siku hiyo. Mwanachama mwandamizi wa muungano huo amesema hii leo kwamba upinzani unatambua katiba ya mwaka 2010 peke yake, na akiituhumu serikali kwa mauaji ya zaidi ya watu 21 mjini Nzerekore wakati wa uchaguzi huo wa Machi 22. Nzerekore ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Guinea unaopakana na Liberia, na serikali inakanusha kuhusika na mauaji hayo. Matokeo ya awali ya kura ya maoni yameonyesha asilimia 92 ya wananchi wameunga mkono mabadiliko ya katiba yanayompatia Rais Alpha Conde miaka 12 zaidi ya utawala. Na kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Mali hivi sasa kufuatia uchaguzi uliofanyika jana, licha ya kuripotiwa kifo cha kwanza cha mtu aliyeambukizwa na virusi vya korona siku ya Jumamosi nchini humo na kuendelea kushikiliwa kwa kiongozi wa upinzani na wapiganaji wa Kiislamu. Uchaguzi huo uliosubiriwa kwa muda mrefu ulifanyika jana na Waziri Mkuu Boubou Cissé alikiri kwamba ni idadi ndogo ya wapigaji kura waliojitokeza kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali. Wapiga kura wengi wa taifa hilo lenye wakazi milioni 19 wanahofu juu ya ukosefu wa usalama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na wanamgambo wa Kiislamu na mlipuko wa COVID-19.